إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، أيها المؤمنون، فلنتق الله تبارك وتعالى في السر والعلن، لأن من تقاه وقاه ومن سار على نهجه نجاه. وقد بعث الله تبارك وتعالى نبيه محمدا صلى الله عليه وآله وسلم شاهدا ومبشرا ونذيرا. Baada ya kumshukuru Allah jalla wa ala na kumtakia ziada ya rahma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahu tabaraka wa taala amemtuma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam na akataja risala yake katika moja ya mambo ambayo yamebebwa ndani yake, ujumbe wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika moja ya mambo ambayo umeyabeba ndani yake ni kama alivyosema Allah jalla wa ala, inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhiran, ewe Mtume, hakika mimi Allah nimekupeleka wewe, nimekutuma wewe uende ukawe shahidi juu yao, na uende ukawe ni mbashiri juu yao, na uende ukawe ni mwonyaji juu yao. Nyadhifa hizi tatu, ongezea na nyadhifa nyingine tatu ambazo tulizitaja katika hutuba iliyopita katika Masjidi Coco Beach, ambapo Allah tabaraka wa taala aliutaja utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim, na adila nyinginezo mfano wa hizi ambazo zinajenga taswira sahihi ya ujaji wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Haikuwa malengo mama ya kuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kama alivyosema Allah jalla wa ala, litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Naam, baadhi ya mufassirun, baadhi ya wanazuoni wa tafsiri wametafsiri kauli ya Allah jalla wa ala, litu'minu billahi wa rasulihi, yamekuwa hayo ili nyinyi mpate kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, watuazziruhu, Na ili mumnyanyue Allah jalla wa ala, watuwaqiruhu, na ili mumheshimu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watusabbihuhu bukratan wa asila, na ili muendelee kumsabihi Allah jalla wa ala wakati wa usiku na wakati wa asubuhi. Naam, hizi adila zote zimekuja kuelezea ujumbe aliyokuja nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na lengo la mtumaji aliyemtuma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam limetajwa katika hizi aya na nyinginezo katika adila. Aliposema Allah subhanahu wa ta'ala amemtuma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, azizun alayhi ma anittum laqad ja'akum rasulun min anfusikum, kwanza amekujieni mtume ambaye anatokana na nyinyi binadamu, atabakia kuwa ni binadamu. Haitakuwa siku katika masiku akahama kwenye ubinadamu akahamia kwenye uungu akastahiki kuabudiwa pamoja na wale wanaabudiwa au pamoja na yule ambaye anaabudiwa kwa haki ambaye ni Allah tabaraka wa taala. Haitatokea siku hiyo, kwa sababu huyu ni albashar. Kuna baadhi ya ghuluu zinasemwa annabiyu albasharu la kalbashar, mtume ni binadamu lakini si kama binadamu wengine. Haya ni maneno yasiyokuwa na msingi, kwa sababu hata yeye mwenyewe alipopatwa na kusahau aliwaambia inni basharun mithlukum ansa kama tansaun, ansa kama tansaun, mimi ni binadamu kama nyinyi, napitikiwa na kusahau kama mnavyosahau. Kwa hiyo Mtume Muhammad ni binadamu kabisa wa kawaida kabisa aliyepewa risala. Miza yake baina yake na sisi ni kwa kwake tu rasuli, lakini anapitikiwa na hali zote za kibinadamu. Ikhwani fil iman, tulitaja wale watu ambao wanafanya ghuluu katika haki ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamtoa katika hali ya basharia, na wale ambao wanafanya jafaa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakaona kwa nini sasa mtume aje binadamu, kwa nini asitume malaika? Hawa wote wanakosea katika haki ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa khairul umuri awsatuha, ubora wa mambo ni ule ukati na kati. Sasa Allah jalla wa ala anatuambia amemtuma Muhammad sallallahu alaihi wasallam shahidan, aje kuwa ni shahidi juu yetu. Shahada hii ilimliza Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kuna siku alimwambia Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu, iqra alayya alquran, ewe Abdullah ibn Mas'ud, nisomee mimi Quran. Faqala aaqra'u alayka wa alayka unzil. Abdullah ibn Mas'ud akamuuliza Mtume, nikusomee wewe Qur'an wakati Qur'an imeteremka kwako? Faqala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inni uhibbu an asma'ahu min ghairi, mimi ninapenda kuisikiliza Qur'ani kwa mwingine kinyume na mimi mwenyewe. Abdullah ibn Mas'ud ana tazkia ya usomaji bora wa Qur'ani kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Man arada an yaqra al-Qur'an 'abdan kama unzil falyaqra qira'ata ibn Ummi Abd, wa huwa Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu. Mwenye kutaka kuisoma Qur'ani kama ilivyoteremka asome kisomo anachosoma Abdullah ibn Mas'ud. Akafungua huyu sahaba mtukufu sura An-Nisa, ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Akasoma hizi aya Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu, na ubora ule wa usomaji mpaka alipofikia sehemu kwenye kauli ya Allah tabaraka wa taala, fa kaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahidin wa ji'na bika ala haulai shahida. Hali itakuwa vipi tutakapoleta katika kila umma mashahidi wake, na tukakuleta ewe Muhammad uje kuwa ni shahidi wa hawa watu wako. Alipofika kwenye aya hiyo Abdullah ibn Mas'ud radhiallahu anhu, Mtume akamwambia Abdullah ibn Mas'ud, hasbuk hasbuk, inatosha inatosha.
Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anamwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa idha ainahu tadrifani, tahamaki macho yake mawili yanabubujikwa na machozi. Mtume sallallahu alaihi wasallam analizwa na kauli ya Allah tabaraka wa taala, fakaifa idha jina min kulli ummatin bishahidin wa jina bika ala haulai shahida. Hali itakuwaje pale ambapo tukaleta kila umma na mashahidi wake na wewe ukaja kuwa ni shahidi wa ummatu Muhammad? Akalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inamliza shahada ya watu ambao wanazo shahada mbili lakini hawataki kuzisimamia, watu ambao wanajua uharamu wa shirki lakini bado wanafanya shirki, watu ambao wanajua madhara ya maasi fi dunya wal akhirah lakini bado wanafanya maasi. Anawalilia watu ambao wanasema wana mapenzi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam lakini hawataki kumfuata Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Anawalilia watu ambao wamekusanyika katika hafla ya kumnyanyua na kumpandisha cheo na daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini matendo yao mengi kama sio yote yanavunja mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shahada hii Mtume sallallahu alaihi wasallam akaililia, anawalilia watu wa kuwashuhudia wenye hali kama hizi. Allah akasema wa mubashiran, ewe Muhammad, tumekupeleka ili uje kuwa mubashiri, mtoaji wa bishara njema kwa wale wenye kufanya mema, kiasi ambacho waambie mwenye kufanya kadhaa atapata kadhaa, mwenye kufanya kadhaa atapata kadhaa. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyasema haya ayanan, kwa uwazi kabisa, matendo makubwa kwa thawabu kubwa, matendo ya kati kwa thawabu za kati, matendo madogo madogo ya kawaida kwa thawabu za kawaida. Lakini kuna baadhi ya matendo, angalia kwenye kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotoa bishara kwamba man salla thnatai ashara rakaa fi yaumin wa laila bana Allahu lahu biha baitan fil janna, mwenye kudumu kuswali rakaa 12 za sunna za kablia na baadia kwa siku, akawa anadumu na bishara hii, anadumu na ibada hizi, huyo anajijengea nyumba peponi kila siku. Hizi ni bishara miongoni mwa bishara nyingi alizozitoa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa kila mwenye kushikamana nazo atapata yale ambayo yameahidiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kisha yakaahidiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alitoa bishara hii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sababu yeye ni mubashiran, lakini ni pia nadhiran. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, katika moja ya majukumu aliyokuja nayo, alikuja kukataza, kutahadharisha, kutoa indhar kwa wale wanaofanya maasi, mwisho wao utakuwa katika hali gani? Akakataza Mtume Muhammad matendo mabaya mabaya yale makubwa makubwa, na akayawekea ahadi kwamba hayo adhabu yake ni kadhaa. Matendo ya kati na kati yale mabaya, akasema ahadi yake kwenye kufanya haya kadhaa katika madhambi ya kati na kati. Lakini madhambi madogo madogo pia akayatajia tahadhari juu yake kwamba makosa haya madogo madogo kwa mtu akijiachia kuyafanya muda mwingi yanageuka haya yanakuwa ni madhambi makubwa, na mja akifa hali ya kuwa hajatubu haya madhambi makubwa atapata kadhaa wa kadhaa katika adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha almu'minun, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam jaa shahidan wa mubashiran wa nadhira, alikuja kama ni shahidi juu yetu atakayeshuhudilia matendo yetu siku ya Kiyama. Na miongoni mwa adilla zilizokuja ambazo zinaonyesha ushahidi atakaotoa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi ambayo ametaja Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, ambayo ametaja al-Imam al-Bukhari na al-Imam Muslim rahmatullahi ta'ala alayhima. Anasema Abdullah ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma ani nabii sallallahu alayhi wa sallam annahu sayuja'u min ummati, hakika wataletwa watu, baadhi ya watu katika umma wangu, fayukhadhu bihim dhata shimal, watachukuliwa hao baadhi ya watu wanapelekwa upande wa motoni.
Faaqulu, na mimi nitalalamika kumwambia Allah, ya Rabbi usaihabi usaihabi, ewe Mola wangu mlezi, hawa wafuasi wangu wachache mbona wanapelekwa huko motoni? Fayuqalu innaka la tadri ma ahdathu ba'dak, nitaambiwa mimi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakika wewe Muhammad haujui kitu gani walikizusha baada ya kuondoka kwako wewe duniani. Atashuhudilia Mtume kwa Allah kwamba hawa ni watu wangu, ni wafuasi wangu, lakini ataambiwa innaka la tadri ma ahdathu ba'dak. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa aqulu kama yaqulu al-abdu salih, mimi nitasema kwa kujitetea kama vile ambavyo atasema kwa kujitetea mja mwema Isa mwana wa Maryam, maneno ambayo amenukuu Allah ndani ya Qur'an, pale ambapo Allah anamnukuu Nabiyullah Isa mwana wa Maryam atakaposema, wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim, mimi nilikuwa ni shahidi juu yao kwa ule muda ambao mimi nilikuwa naishi pamoja nao. Wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim, mimi nilikuwa shahidi juu yao kwa ule muda ambao nilikuwa naishi nao. Falamma tawaffaitani, lakini baada ya Allah kuniondosha duniani, kunta anta raqiba alaihim, wewe ndio ulikuwa msimamizi juu yao. Wa anta ala kulli shay'in shahid, na wewe ni shahidi wa kila jambo. Shahada hii ataitoa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama kwa wale watu ambao wamebadilisha dini yake Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam baada ya kuondoka kwake. Akasema fasuhqan fasuhqan liman badala ba'di, adhabu ya Allah, adhabu ya Allah, maangamivu yampate yule ambaye alibadilisha dini yangu baada ya mimi kuondoka kwangu. Naam, kuna watu ambao wamebadilisha dini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kuondoka kwake. Hawa pia atawashuhudilia katika kule kubadilisha mafundisho yake, lakini kule kwenda kuadhibiwa na Allah tabaraka wa taala siku ya Kiyama, kama atakavyosema fasuhqan fasuhqan liman badala ba'di, aadhibiwe aadhibiwe yule ambaye amebadilisha mafundisho yangu baada ya mimi kuondoka duniani. Alhamdulillah ala ihsani والشكر له على توفيقه وامتنانه، وصلى الله وسلم على النبي الكريم الداعي إلى رضوانه وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المؤمنون، sehemu kubwa ya Waislamu duniani katika wakati huu wanafanya hafla za kumuadhimisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hafla hizi kiasili katika sheria ni bid'a, ni uzushi ambao haukuwepo wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala haukuwepo wakati wa masahaba, wala wakati wa matabi'in, wala mwanzoni mwa wakati wa matabi tabi'in, mpaka kwenye karne ya tatu katika zama za daula al-Fatimiyya, katika koo za kina Ubaidi al-Qaddah. Hawa ndio ambao walianzisha bid'a hii ya maulidi. Ala kulli hali, kwa hali yoyote iwavyo, tayari hili jambo lipo katika hadithi ambayo anaisimulia al-Imamu Muslim rahmatullahi ta'ala alayhi, hadithi ndefu, lakini moja ya maneno yalipo ndani hadithi hiyo anasema Allahu tabaraka wa taala, wa innama ba'athtuka liabtalika wa abtaliya bika, hakika si vinginevyo ewe Muhammad, nimekutuma ili nikutahini wewe na niwatahini watu kutokana na ujumbe niliyokupa. Famajiu nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam ibtilaun lahu wa ibtilaun bihi, ujaji wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni mtihani kwake na ni mtihani wa waja kuhusiana na yeye. Ametahiniwa na Allah kupewa utume. Je, atausimamia utume ule aliopewa? Ya ayuha nabiyu balligh ma unzila ilayka min rabbik fa in lam taf'al fama ballaghta risalata. Allah anamwambia Mtume Muhammad, ewe mtume, fikisha Yale yaliyokuja kwako kutoka kwa Mola wako, na kama ukufanya hivyo wewe bado hujafikisha ujumbe wa Mola wako. Lakini Allah akasema kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil, laiti kama angetusemea sisi baadhi ya maneno ambayo hatukumtuma sisi ayaseme, la akhadhna minhu bilyamin, tungemkamata kwa mkono wetu wa kuume, thumma lakatana minhu alwatin, au kisha tungemvunja mshipa wake wa uti wa mgongo, kwa sababu tu ya kutuletea sisi baadhi ya maneno ambayo sisi hatukumtuma yaseme Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huu ulikuwa ni mtihani mzito kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia ujaji wake ni mtihani kwetu sisi juu yake. Waja'alna ba'dakum li ba'dhin fitna atasbirun, tumejalia baadhi yenu kwa wengineo kuwa ni mtihani. Je, mtavumilia katika taa, mbakie kwenye misingi ya dini pale ambapo linapokuja jambo la mtihani? Ujaji wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwetu sisi ni mtihani. Allah subhanahu wa ta'ala amemleta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa malengo. Miongoni mwa malengo hayo, malengo mama kabisa, ameletwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili aaminiwe katika risala yake. Allah amemleta Mtume sallallahu alaihi wasallam, amempa message, watu waikubali ile message ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala anasema faaminu billahi wa rasulihi, mnatakiwa mumwamini Allah na mumwamini mtume wake, wanuri alladhi anzalna, pia muamini nuru ambayo amekuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aliposema inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhiran, Allah akasema litu'minu billahi wa rasulihi, ili mpate kumwamini Allah na mtume wake. Kuna watu wanadai kwamba wao wanamkubali Allah subhanahu wa ta'ala na wanasema Mungu yupo na sisi tumeletwa na Mungu hapa duniani, Allah ndo akatuleta, lakini hatuamini juu ya utume wa mtu yoyote ambaye anajiita mtume. Allah hakuwa na haja ya kumleta mtume ili sisi tumwamini. Allah akawapa mtihani walimwengu wote wa wenye mtazamo kama huo. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni, waambie watu wako ikiwa kama nyinyi mnampenda Allah kweli, mnamkubali Allah kweli, fattabi'uni, nifuateni mimi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikhwani fil iman, risala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam msingi wake mama wa kwanza ni al-imanu bihi, ni kumwamini yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah anasema inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira litu'minu billahi wa rasuli, ili mpate kumwamini Allah na mtume wake. Faaminu billahi wa rasulihi nabii al-ummi, mwaminini Allah na mtume wake, mtume ambaye alikuwa hajui kusoma palipoandikwa wala andiki kile ambacho kitasomeka, lakini Allah akasema ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa aminu birasuli, enyi wale ambao wameamini mcheni Allah alafu muaminini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Rawa al-Imam Muslim rahmatullahi ta'ala alayhi min hadithi Abi Huraira radiyallahu ta'ala anhu qala qala sallallahu alayhi wa sallam walladhi nafsu Muhammadin biyadihi, namwapia Allah ambaye nafsi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ipo katika mikono yake, la yasma'u bi ahadun, hatasikiliza maneno yangu mimi yoyote awaye, min hadhihi al-umma, katika umma huu, yahudiyun wala nasraniyun, awe myahudi au awe Mkristo, thumma yamutu walam yu'min billadhi ursiltu bihi, alafu kisha akafikiwa na umauti siku ya kufa, hali ya kuwa bado hajaamini kile ambacho nimetumwa nacho mimi, nimekuja nacho mimi, illa kana min ashabi nar, isipokuwa mtu huyo atakuwa ni katika watu wa motoni. Asisikie mtu yeyote maneno ya Allah, maneno ya mtume, alafu asiamini, akafa katika hali kama hiyo ya kutokuamini, ila mtu huyo anakuwa ni katika mtu wa motoni kwa kutokuamini risala ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ikhwani fil iman, risala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiyo maana ya shahada ya pili. Ukisema ashhadu an la ilaha illa Allah Wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Maana ya shahada hii ya pili ni kukubali Mtume Muhammad ni mtume wa Allah. Nimalizie hutuba yangu kwa kusema, ikhwani fil iman, msimdhalilishe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati mnadai mnamnyanyua, mnamtukuza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Matendo mengi kama sio yote, matendo mengi kama sio yote yanayofanywa kwenye hafla za maulidi yanamdondosha zaidi Mtume Muhammad kuliko kumnyanyua. Naam, mimi ninasema haya kwa yakini kwa sababu mimi nimeshiriki kwenye maulidi, na mtu yeyote ambaye ameshiriki kwenye maulidi akajua matendo yanayofanywa kwenye maulidi atayakinisha maneno yanayosema kudhalilishwa mtume ni kwingi zaidi kuliko kunyanyuliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo hii kuwepo kwa maulidi kuwa ni sehemu za kwenda kutekeleza zinaa, na nilisema kwenye mimbari hii mwaka jana, tusaidieni kuwazuia wake zenu na mabinti zenu na dada zenu kutokwenda kwenye hafla za mikesha ya maulidi ili tupunguze uzinifu. Nasema hili kwa yakini, na wanaosikia kauli hii wanajua yaliyomo ndani yake. Leo hii hafla za maulidi zio ndio sehemu za kwenda kuzini. Huku ni kumnyanyua mtume au kumdondosha mtume? Ikhwan fil iman, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alidhalilishwa mwanamke mmoja katika mji wa Madina, na Myahudi mmoja alifunga gauni la mwanamke kwa kamba, akaifunga ile kamba kwenye mti ili yule mama akiamka akae uchi. Wa fi'lan, yule mama alikuwa ni mfanyabiashara duka nani sokoni, amekaa zake anasubiri wateja. Muda wa kunyanyuka ulipofika, kanyanyuka, ikawa kanyanyuka mwili wote umekaa wazi. Watu wa zamani hawakuwa na hizi hafadha za kujihifadhi kwa ndani, wanavaa nguo moja tu moja kwa moja. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliandaa jeshi kwa ajili ya kunusuru aibu ya mwanamke mmoja. Angalia Waislamu wangapi leo wanadhalilishwa. Hafla hizi za maulidi zilikuwa ni sehemu za kuondosha hizi madhalimu ambazo wanafanyiwa watu. Angalia bajeti inayokusanywa kwa ajili ya usiku mmoja maulidi, bajeti kiasi gani? Na sasa hivi karibu mwaka wa tano ngapi au zaidi ya hapo, wanatangaza kila mwaka bajeti ya maulidi mwaka huu itakuwa kiasi kadhaa. Matatizo waliokuwa nayo Waislamu ya kielimu, matatizo waliokuwa nayo Waislamu ya kiafya, matatizo waliokuwa nayo Waislamu ya kiuchumi, haya mapesa yote yanakwenda kuteketezwa ndani ya usiku mmoja. Mnafanya nini cha msingi mpaka mkaharibu hizi pesa zote ndani ya usiku mmoja? Mnazalisha nini cha msingi? Ukisema kwamba tumekusanyika kumswalia mtume, kumswalia mtume ni wajibu, sio hiari ya mtu. Na kumswalia mtume, mnamswalia mtume hata sasa tukimaliza swala, yani ndani ya swala yetu haitakubalika bila kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na yeye anasema wasallu alayya fa inna salatakum tablughuni haithu ma kuntum, niswalieni mimi, swala zenu zinanifikia popote pale mlipo. Amwalun haila, mali nyingi zinakusanya mabilioni ya pesa yanakwenda kuteketezwa katika usiku mmoja. Natamani lau angejitokeza kiongozi kama ilivyotokea mfano baadhi ya viongozi wa siasa ambao wao walisema bajeti ya sikukuu kwa mfano ya Muungano, bajeti ya sikukuu kwa mfano ya uhuru wa nchi, bajeti ile yote inapelekwa kwenye mambo ya maendeleo. Tutaadhimisha bila kukusanyika, tutaweka tu kumbukumbu leo tarehe ngapi, siku kadhaa, siku ya kumbukumbu ya uhuru wa Tanzania, lakini zile bajeti zote ambazo zilikuwa zinawekwa zipelekwe kwenye huduma, jengo hospitali, jengo fulani. Natamani kwenye Uislamu ingetokea mtu kama huyo akasema bajeti ya mwaka huu ya maulidi tutamswalia mtume popote pale tulipo, lakini bajeti iliyopangwa maulidi ya mwaka huu itatuliwe kero fulani ya Waislamu, ambapo Waislamu tuna mipango mingi, tunakwama pesa, mipango ipo mingi, lakini uwezo haupo. Na watu wanapopewa wito wachangie maulidi, watu wanatoa kweli kweli hela, wanatoa mamilioni ya pesa. Hizi pesa zichukuliwe zifanyiwe mambo ya maendeleo. Tuna shida nyingi Waislamu. Kumswalia mtume tutamswalia popote pale tulipo. Tuna swala za mtume kwenye adhkari sabahi, tuna swala za mtume kwenye adhkari masai. Leo Ijumaa ni siku ya kumswalia sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mnatumia gharama kiasi gani wakati mnamswalia mtume kwenye maeneo haya? Kwenye adhkari za asubuhi unapomswalia mtume unalipa shilingi ngapi? Unapomswalia katika adhkari masai unalipa bei gani? Leo Ijumaa Waislamu wanamswalia sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hazikubaliki swala hizi mpaka tutumie mapesa kiasi hicho kwa ajili ya kwenda kufanya hafla.
Lakini baada ya hapo nini tunakizalisha kwenye hizi hafla za maulidi? Tunachozalisha kinasaidia zaidi Uislamu au kinaudondosha zaidi Uislamu? Kitaka mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ashuke aje waambie hilo jambo haliwezekani tena, haji tena Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunaambiana kwa njia kama hizi. Kwa hiyo hakuna wakati wa kutuhumiana kwamba wewe humpendi mtume, wewe si. Hakuna wakati wa kutuhumiana. Sisi sote bila kumpenda mtume sio Waislamu. Tusipompenda mtume sisi sio Waislamu. Mtume ameletwa pia katika malengo kuletwa kwake, waumini wampende. Kwa hiyo kadhia ya mtume, kumpenda mtume sallallahu alaihi wasallam sio kadhia ikhtiaria, sio kutaka kwako, ili ni jambo la wajibu la kidini. Sasa wewe ukiona kwamba mtu hatampenda mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka hapo kwenye vinara vya maulidi, akitoka kwenye vinara vya maulidi ana alama yote ya mapenzi ya mtume sallallahu alaihi wasallam, huko sio kumnyanyua mtume, huko ni kumdhalilisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyo mtume anatakiwa aigwe, anatakiwa apendwe, anatakiwa anyanyuliwe, aheshimiwe. Haya ni mambo ambayo hayatawakafu kupatikana hafla za maulidi wakati wowote ulipo, katika mazingira yote yaliyopo. Bila ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam utakuwa umevunja shahada yako ya pili. Ikhwani fil iman, haya matukio yanayotokea duniani, udhalilifu wanaopata Waislamu, kama kwa mfano eneo la Gaza, Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam amekuja duniani kakuta madhalimu kama hizo. Aliyekuwa na nguvu ndo alikuwa na haki, asiyekuwa na nguvu alikuwa ni mnyonge. Angalia kwenye hutuba ya Abubakar ni Siddiqi alipotawalishwa, katika maneno aliyozungumza akasema, alqawiyu fikum dhaifun indi hatta akhudha alhaqa minkum, huyo ambaye mnamhesabu nyie na nguvu, huyo atakuwa ni mnyonge kwangu mpaka nichukue haki ya watu iliyopo kwangu. Wadhaifu indi wadhaifu fikum qawiyun indi hatta akhudha alhaqa lahu, yule mnaomwona nyinyi kuwa ni dhaifu kwangu mimi atakuwa na nguvu mpaka nimpatie haki yake ambayo anadhulumiwa. Hii ndiyo dini ya Uislamu, kuondosha matatizo na changamoto za watu kwenye imani, katika dini, katika ibada, katika uchumi, katika elimu. Uislamu ulikuja katika hali kama hiyo. Wakati huu tunamuadhimisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maadhimisho yetu yaambatane na kuelezea uzuri wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuonyesha kimatendo namna gani Mtume alikuja kuondosha matatizo haya ya kijamii. Nasallallahu tabaraka wa taala an yaj'alana hudatan muhtadin ghayra dhalina wala mudillin. Subhanaka allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi wa sallim, walhamdulillahi rabbil alamin, wa jazakumullahu khairan.